Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hakuna shaka kuwa wudhu ni sharti miongoni mwa masharti ya sala, na kama mtu hana wudhu hawezi kusali. Wa in salla, akisali, la tasihu salatahu, sala yake haiwezi kusihi. Na kama tulivyosoma jana kwamba nguzo ya wudhu ni nne kama ilivyokuja katika aya, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, yani kuosha uso, kuosha mkono mpaka kufikia kwenye sehemu ya joint hii ya mkono, na kufanya mashi ama kupakusa kichwa, kisha miguu mpaka kufikia kwenye ankle. Lakini katika fuqaha wameongeza, wengine wameongeza masharti wa ni nguzo mbili, na wengine wamefikisha mpaka saba. Mfano nia. Nia ni jambo la kimsingi katika amali yoyote, innamal a'malu binniyat. Na wakasema at-tartib almuwalat pia ni nguzo. Wengine wakaongeza ad-dalku, wakati unapoosha viungo vya wudhu na lazima ile maji usugue nayo, na si kusugua kwa nguvu, lakini uhakikishe kuwa umeosha kisawasawa. Sasa leo tunasoma masnunatul wudhu ama sunanul wudhu, na sunna ni mapambo ambayo kwamba inaambatana na vile alivyotawadha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa mtu atatawadha kwa ukamilifu huo, basi ajri itaongezeka insha Allah. Lakini akikosa kwa mfano, na wala haitakikana kukosa kwa sababu ni makruh, basi itakuwa udhu yake yani itakuwa bado haijaharibika, atakuwa ana udhu. Mfano ameanza na uso ambayo ni nguzo, lakini atakuwa amekhalifu mfumo na fi'il ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Udhkur masnunatul wudhu, taja sunna za wudhu. Katika hii risala yetu ndogo imeandikwa 8, lakini wanazuoni wamefikisha wengine mpaka 15, wengine wamefikisha mpaka 18. Lakini hizi itakuwa ni ya kimsingi ama zile kubwa katika sunanul wudhu. Kwanza kabisa ni at-tasmiyatu, ni qawlu bismillah inda bidayati alwudhu, wakati unapoanza kutawadha ni sunna kusema bismillah. Ukikamilisha ukasema bismillahir rahmanir rahim pia ni sawa, lakini pia inatosha kusema bismillah, sababu kuanza na jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni jambo la lazima, yani ni sawa kwako wewe, kwa sababu la kheri lote huanza na jina la Allah Tabaraka wa Taala. Wakati ukikosa, ukighafilika kusema bismillah na ukaanza kula, Yatakikana useme bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Vile nimeghafilika nimesahau, basi mwanzo na mwisho ni bismillah. Na Allah asema bismillahi majreha wa mursaha. Yani jambo lolote la khairi, kuna hadithi ambayo ni dhaifu, yani kitu ambacho kwamba mtu akianza hajaanza na bismillah fahuwa aqta fahuwa abtar, yani haina khairi ndani yake na inakatika. Kwa wudhu pia ni sunna, ukianza kutawadha useme bismillah. Sunna ya pili ni ghaslul kaffain. Tumesema nguzo inaanza na uso, lakini sunna ni kuanza na viganja vya mkono hivi mpaka kufikia hapa, tena thalathan, mara tatu, hasatan ikiwa yani al-aslu ni moja, lakini kwa ukamilifu kama walivyoonyesha ashaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakasema hakadha, hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuosha viganja vya mkono thalathan kabla idkhalihima fil ina, kabla ya kuingiza kwenye chombo. Kama ni mfereji hivyo hivyo tu, lakini shida ya mfereji, wengine siku hizi wana control kiasi ya kuwa inatoka kiasi kidogo, lakini hizi mifereji maji kuachiliwa ni makruh. Tena ufungue maji kiasi kidogo sana ambayo haiwezi kutoa maji mwingi alafu ukawa umefanya israfu. Lakini muhimu ni kuosha mara ngapi? Viganja vya mkono mara tatu. Almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq, kukaza kwa kusukutua, yani kuweka maji kwenye mdomo, na usiweke tu unaweka hivi basi, bali unazungusha ile maji kwenye mdomo, ndio inaitwa nini? Madmadha. Wal istinshaqu, na kupitisha ama kupandisha maji kwenye pua. Sasa unatumia kwa mchoto moja, mchoto moja, yani unabeba mara moja, nusu inaingia kwa mdomo na nusu ya pili inaenda kwa, kama alivyoeleza Abdullah bin Zaid wakati alipokuwa anafundisha yani namna ya kutawadha, kisha baadaye akasema hakadha tawadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alivyotawadha Mtume, rehma na amani iwe juu yake. Almubalaghatu fil madmadati wal istinshaqi illa an yakuna saiman, ile kupandisha maji kwenye pua, kuvuta, yani kuvuta maji kwenye pua wakati umefunga usifanye hivi, yani iwe hapo mwanzo mwanzo tu, lakini usipandishe ikaingia maji mpaka ndani, kwa sababu kitu chochote kitakachoingia katika manafidh mwishowe itaharibu nini? Itaharibu saumu. Lakini wakati mwingine yatakikana upandishe kwa mkono wa kulia, kisha unatoa kwa mwile uchafu, unatoa kwa vidole ama mkono wa kushoto. Hii ndiyo yani sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndivyo alivyofundisha. Sunna ya nne ni takhlilu al-lihyati wal asabi, ni kupenyeza maji ikiwa una ndevu, na ni katika rujulia ya kufuga ndevu, na ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunasema afu liha wa qassu shawarib, fugeni ndevu na mpunguze nini masharubu. Sasa ikiwa una ndevu, yatakikana upenyeze ile maji kwenye madevu yako mpaka ifike kwenye bishri, kwa sababu lengo na madhumuni ni ile maji kufika kwenye ngozi. Si ni uso hii, na part of the face, sehemu ya ile uso kuna ndevu, nywele iko mbele. Kwa hivyo atakana uingize, uhakikishe imefika kwa ngozi.
Na siku zile tumeeleza vizuri kabisa lengo na madhumuni ni kufikisha kwa ngozi, na kuna vitu vingine vinazuia ile wudhu isiweze kufika kwa ngozi. Tukasema mfano wa rangi ile nzito, mfano wa ile rangi nzito na vitu vingine watu wanajipaka. Ni muhimu sana kuhakikisha kuwa huenda ukawa yani hii kitu imebaki kwenye mwili wako, unga iliyoganda pia, na kisha baadaye wewe siku zote unafikiri umetawadha na unasali, kwa sababu hakuna sala bila wudhu. Wal asabi, na vidole, na hii ni vidole vya mikono na miguu, lazima upenyeze ile maji kwenye vidole, hiyo ni sunna. Lakini ukitawadha juu juu, labda hapa kumekauka, maji haijafika, udhu yako haijakamilika na itakosa yani ile umuhimu wake ama ile uhakikisho wake ya wewe kuwa umetawadha. Kwa hivyo lazima ni muhimu upenyeze ile maji ya vidole vya mkono na vidole vya miguu. Mashul udhunaini ni kupakusa, ama vile wanavyosema yani kupitisha ile maji kwenye kichwa, kwenye masikio, afwan, kwenye masikio. Na kupitisha kwenye kichwa tumeeleza ni nguzo, na baadhi alfuqaha wamesema ufanye kwa pamoja, ile ile maji ambayo ni ya kichwa ndiyo unaingiza kwa masikio, dhahirihima wa batinihima, nje na ndani. Lakini ulama wengine wanasema hiyo ni fresh, ni maji mpya, yani ni maji mpya ambayo umechukua kwa ajili ya kuweka kwa masikio ndani pamoja na nje. Miongoni mwa sunna ni ghaslu yamini qabla shimal, uoshe wa kulia kabla ya kushoto, kuanzia mkono na miguu, yaanze mkono wa kulia kisha baadaye ndio ije ya kushoto. Unaje ukianza na hii tu au uanze na kushoto, utakuwa umekhalifu yani mfumo wa sawa katika kutawadha katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kutofatiliza, yani kufatana, kukosa kufatana ile udhu inaharibu ile udhu yako. Alghaslu thalathan, kuosha tatu tatu. Tumesema ukiosha mara moja utakuwa umetawadha, lakini bado hujafika katika ukamilifu wa kule kutawadha, kwa sababu ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuosha mara tatu tatu katika viungo vyote, isipokuwa tu labda almashu inafaa mara moja ya kichwa. Addu'a ba'da alwudu ni kuleta dua baada ya kutawadha, na dua ya kwanza kabisa ni kuleta shahada, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Katika riwaya ya Tirmidhi, thumma yad'u, kisha ataomba kwa kusema Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Hiyo ndio sunna. Baada ya kumaliza kutawadha, ulete shahada, kisha ulete hiyo dua. Kuna riwaya nyingine pia inasema ni vizuri kusema ashhadu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Hii pia imepokewa ya kuwa ile dua ya kafaratul majlis, katika kikao yoyote ukikaa ni vizuri na ni sunna ulete hii dua ya kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Hata baada ya kumaliza kutawadha pia ni vizuri kuleta nini dua kama hiyo. Kuna sunan nyingi ambazo zinafungamana na wudhu, na hizo sunna zote ingawa sio ile ya asli ya kimsingi, tumesema ni 8, Lakini pia ni nzuri, kama mfano ya asiwak, piga mswaki ni sunna kabla ya kutawadha, ili usafi ya ile mdomo na meno iweze kupatikana. Ndio wengine watu wa sunna wanabeba zile miswaki yao kwenye nini mfuko yao. Ingawa wengine wanasema hawa ndio extremist, hawa ni wale wabaya hatari, wale wenye kupunguza kanzu, na wale ambao wanabeba mswaki hawa, hiyo ni alama ya kuonyesha kwa hawa ni magaidi. Astaghfirullah. Na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asiwaku mataharatun lilfami mardatun lirabb. Kupiga mswaki ni tahara, ni usafi wa mdomo, si unaenda kufanya tahara ya kutawadha. Ni vizuri yani pia ufanye tahara ya mdomo, na inamridhisha Allah tabaraka wa taala. Na hadithi inasema laula an ashuqa ala ummati, lau kama sioni ni uzito ningewaambia huku kupiga mswaki ni lazima kabla alwudhu, kabla ya mtu kufanya nini, maa wudhu, yani wakati unapotaka kutawadha ningesema kuwa ni lazima. Hiyo pia ni katika sunna. Sunna nyingine ni adamu israfi fil ma walau kana almau kathiran, kutofanya israf hata kama maji ni nyingi. Shida kubwa kabisa ni hii mifereji. Zamani watu walikuwa wanachukua chombo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatawadha na thuluthai mud, yani ni kiasi wanasema hata haifiki nusu liter, nusu ya liter, bal aqallu min dhalik, ni 0.4 ndio ilikuwa ikitumika katika nini, wudhu. Unaje mfereji kiasi ukiweka kwenye nini chombo mathalan, ile kiasi ya maji, maana maanaha siku firi bal. Hebu angalia siku moja ukisie ile kiasi ya maji ambayo wewe unatawadhia. Kwa hivyo kufanya israf wa maji hata kama ni nyingi, hiyo ni makruh, na sunna ni kutofanya nini, kutofanya israf. Salatu rak'ataini ba'da alwudu in tayassara, baada ya kutawadha uende ukasali rakaa mbili, inaitwa sunna ya wudhu ikiwa itawezekana. Kwa hivyo iko nyingi, 15, 18, lakini hayo ndio ya kimsingi: kuleta bismillahi, kuosha viganja vya mkono, kusukutua na kupandisha maji kwenye pua vizuri kabisa, na kupenyeza maji kwenye vidole vya mikono na miguu, na kufanya mashi ya masikio nje na ndani, kuanza na kulia kabla ya kushoto, kuosha mara tatu na kuleta dua baada alwudhu. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.